Chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako.
Chaguo lako.
Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
chaguo lako, chaguo lako,
huyo ni chaguo lako,
chaguo lako.
Hata kama beba ndege, hata kama endesha guta, hata kama ni kilema, hata kama ni kipofu, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama tembeza mboga, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
chaguo lako, chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, Nyumbani mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane.
chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako mama, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
chaguo lako, chaguo lako,
huyo ni chaguo lako,
chaguo lako.
Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo, ukimlinda kwa maombi, ukimlinda kwa maombi, kila siku muombe, kila siku mubariki, nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo. Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
chaguo lako, chaguo lako,
huyo ni chaguo lako, Sikia ya walimwengu, wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya, ya walimwengu yatawachafua.
chaguo lako.
Mwiteni Yesu atawale, mwiteni Mungu atawale. Oh, huyo chaguo lako.
Huyo chaguo lako, huyo chaguo lako. Huyo ni chaguo lako,
chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako, Huyo ni chaguo lako,
chaguo lako. chaguo lako.
Huyo ni chaguo lako,
chaguo lako.
Wazazi wangu, nawashukuru kwa upendo wenu. Mmenilea
Lakini tunatosha. Lakini tunatosha.
Kama waziri wa nishati bwana, suti imekaa mahala pake. Kwani pale hicho kifungo cha kati hakifungi cha juu au ndio design yake?
Sasa hapo ngomezia basi. Nataka tuwashie feni hiyo.
Eti mwacheni ashuke basi.
Nataka tuweke hapa
Ngoja.
Kanyage.
Ah, wewe mama wewe.
Eti kaa hapa
Ngoja basi pisha hapo.
Haya.
Njoo.
Tuliyoingojea imewadia. Haleluya, turuke luke. Haleluya, tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea imewadia. Haleluya, tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea imewadia. Wanakwaya tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea leo imewadia. Haleluya, tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea imewadia. Waumini tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea imewadia. Haleluya, tushangilie. Haleluya, siku tuliyoingojea imewadia.
Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuungamanishe mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo ndiyo hali iliyo na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati watu wasipokuwa hawana hatia, ikitupa mfano wa kuungamanishwa kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imeamriwa na Paulo Mtakatifu kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hiyo basi watu wasiingie bila kufikiri wala kwa haraka kwa kusudi la kutimiza hisia za mwili tu, ila waingie kwa heshima, kwa busara na kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu katika hali hiyo takatifu. Watu hawa wamekuja waungamanishwe. Basi akiwepo mtu yeyote awezaye kuonyesha sababu watu hawa wasiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa au anyamaze kabisa tangu leo. Na kuonyeni Kukutakeni ninyi wawili, zuio lolote la kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa, kwani jueni hakika ya kwamba wote wanaungana kwa jinsi isivyoamriwa kwa neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, wala ndoa yao siyo halali. Noeli, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, ukae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu, umpende, umtie moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Renatha, utamchukua mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, ukae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu, utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo nitakavyofanya.
Ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu na kufanya kila mwezalo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao.
Mimi Noeli Amuli na kuchukua wewe Renatha kuwa mke wangu, kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, na katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na nikutunze hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Renatha Nixon na kuchukua wewe Noel Jacobo kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uzibariki pete hizi tunazozileta mbele yako, uwajalie watumishi wako, kila mmoja atakayeivaa akae na mwenzake kwa uaminifu, wakapendane mpaka kufa. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nani anamleta mwanaume huyu na nani anamleta mwanamke huyu? Bwana akae nanyi. Tuombe. Mungu wa milele, muumba watu wote na kuwahifadhi, mtoa mema yote ya rohoni, asili wa uzima wa milele, uwajalie hawa watumishi wako msaada wako, mwanaume huyu na mwanamke huyu wanaoana kwa jina lako, ili wayatimize maagizo walioagana kwa dalili ya pete hizi, wakae daima katika upendano na amani, na kumiliki na kutimiza sheria zako kwa Kristo Bwana wetu.
Renatha Nixon, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu kwako hata kifo. Renatha Nixon, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitapokutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na